Na ndiye ako na nguvu. Na ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8, Acts of Apostles chapter 1 verse 8, inasema mtakapopokea Roho Mtakatifu mtajazwa na nguvu. Haleluya. Haleluya. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Haya, jambo la 9. Turudi kwa kitabu cha Yohana. Ninamaliza sasa. Yohana 16 mstari wa 7 na wa 8 ndio jambo la 9. Inasema, lakini mimi nawaambia hiyo iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu, naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. He will convict people of their sin. Mnajua watu hawaokoki. Hata tukihubiria watu hawaokoki. Tunaenda tunahubiri kwa crusade, tunaimba, tunawachezea, tunawaletea poem, tunawatolea kila kitu, na bado hawaokoki. Lakini hatujiulizi kwa nini tunafanya hii mambo yote na hawaokoki. Na hata pia wakikuja kanisani bado pia hawaokoki, wanaendelea na dhambi. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu mwenye huwa anaongea na mtu, anamwambia una dhambi, awache dhambi, hayuko ndani yetu. Wewe ukijazwa Roho Mtakatifu mwenye anaambia watu wako na dhambi, hakuna mtu anakuzunguka ambaye hataokoka. Haleluya. Haleluya. Na hii injili itakuwa nyepesi sana. Aki. Maana kila wiki utakuwa unaombea watu wanaokoka. Mama analeta 10, yule mwingine 20. Wiki moja hapa kumejaa watu mpaka hawana mahali pa kwenda. Tunaanza kutafuta kichaka huku, kama kuna mtu ako na kichaka yake atalima. Because yule roho ako ndani yako anaongea na watu, anawaambia uko na dhambi, wanakubali dhambi zao, wanakuambia niombee niokoke, kisha nakwambia nionyeshe mahali unaendana. Lakini sasa hata kehe kile kinapiganga ndege na mawe na watu na mpira akiokoki, kwa sababu hatuna roho ndani yetu wa kusaidia watu waokoke. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo tukitaka watu waokoke tufanye nini? Tujazwe na Roho Mtakatifu. Jambo la mwisho, Roho Mtakatifu ni mwalimu anayefundisha na anayekumbusha. Roho Mtakatifu, he is a teacher who teaches and reminds. Atakufundisha yale mambo unapaswa kufanya na atakuwa anakukumbusha yale unastahili kufanya. Atakufundisha yale mambo unapaswa kufanya na atakuwa anakukumbusha wakati wa kuifanya. Unajua saa zingine inashangaza, mtu anaahidi kitu na anasahau aliahidi. Ama mjaona hiyo? Ama hiyo unaahidi kitu na unasahau uliahidi. Uliambia mtu nitakuja kutembelea na unasahau ulikuwa umemwambia utaenda kwake. Yaani ni jambo la kushangaza. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Atufundishe, maana kuna mambo mengi hatujui. Na Yesu amesema inanibidi mimi niende ndio mwalimu akuje. Ndio mwalimu akuje. Nilikuwa kwa boma fulani jana. Ile boma mama alizaa watoto wengi lakini wamekufa wote, akabaki na watano. Na wale watoto wanachukia mama yao, maana wanasemanga mama yao ni mchawi. Sasa tumekuwa tukiomba na mmoja wao.
Mmoja akaingiza wa pili. Sasa ikahappen wale wengine pia watatu wakakuja. Na tulipokuwa tukiongea, mama yao aliweza kukumbuka mambo alifanyiwa akiwa mdogo. Wakati aliolewa, sherehe ilifanywa na chameleon ikatumika katika hiyo sherehe. Hata yeye alishangaa. Mila fulani, wakati alipoongea watoto wake walishtuka. Akaongea mambo alikumbuka yalitendeka akiwa msichana. Watoto wakalia, wakasema kumbe tunapiganga mama yetu bure. Haleluya. Haleluya. Nani alicreate environment ile? Ni Roho Mtakatifu. Nani alisababisha yule akumbuke na aongee? Ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Walikuwa wanamuita mchawi, akasema mimi nimeenda kwingi kwa waganga, kwa manabii, nimetoa pesa mingi nikitafuta vile boma yangu itapona. Watoto nao wakasema tumeenda kwingi, tumetoa mingi. Hata wao nikawaambia sasa nyinyi wote mko kwa grupu moja. Lakini tuko na Roho anaweza kukufundisha na anaweza kukukumbusha mambo yaliyosababisha uwe mahali uliko leo. Kuna maneno uliongea ukiwa shule. Wakati mmoja nilienda kulima mahali pamoja na mzee, na vijana wa ango zangu, tukaenda tukapewa ile nini ya kulima. Huyo mzee alikuwa na kahawa na alikuwa na maroli ya mchanga. Tulipoenda kwake kwa yule mzee tukilima, akaja kwa shamba. Nikamwambia, alikuwa Mkamba, alikuwa anaitwa Sambo Zina. Nikamwambia, wewe siku ile mimi nitamaliza shule nitakuja kwako uniandike huku kwangu kwako. Kumbe mimi ile kitu nilikuwa nayo ni ya kwamba nilipenda gari sana. Kwa hivyo niliona akiniajiri one day nitaingia kwa maroli yake kama tani boy. So Zina akaniambia soma, ukishamaliza masomo ukuje nitakuajiri. Huyo mzee alikaa akafa. Miaka mingi ilipita. Wakati nimeenda maombi ya 72 days Heaven's Gate, Mungu akaniletea hiyo scenario ati ya kwamba yule mzee bado ananingojeanga aende akanipatie kazi ya shamba kule kwake, ako na greenhouses na alikufa. Halafu anasema ati nimechelewa sana. Hasa nilikuwa nikimuuliza Nzina, kwani hujui mimi niliokoka, tena mimi nimebarikiwa, mpaka mimi ni mchungaji na niko na gari, na bado nikaona roho yake inanisukuma inipeleke kwa shamba. Halo? Halo? Lakini ni maneno niliongea, ni maneno nilinena nikiwa mtoto, kumbe inaniaffect. Yawezekana kile kitu kinakusumbua ulinena kitambo na unahitaji mwalimu akukumbushe ndio uishughulikie, na ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Tulikubaliana ibada yetu tunamaliza saa 7 na tunakuja mapema by saa 3. Kwa hivyo hata mimi sitaki kuwaweka zaidi ya saa 7. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukweli ndio huu ya kwamba tunahitaji mwalimu atukumbushe hata mambo tuliongea, atukumbushe hata mambo tulifanya. Yawezekana ulienda ukaiba maembe kwa mtu, na yule uliiba alikuwa mchawi akakuroga. Unafaa kukumbushwa ile maembe ulikula ndio inakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Labda uliiba miwa, mwenye aliiba akakasirika, wa maiba akakasirika, akaongea maneno machungu. Bible inasema maneno yake haikufi, inakaa kwa hewa, inangojea wakati ili kumwage damu. Tunahitaji Roho Mtakatifu, yeye ndiye mwalimu, atukumbushe. Simame, ama utaandika maandiko mengine haya. Kama unaandika, andika maandiko haya, utaenda kusoma. Ukifanya Bible study yako peke yako, unafaa kujua ya kwamba mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza 3:16. Wakorintho wa kwanza 3:16, wewe ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
Maandiko mengine ni Matendo ya Mitume 4:31. Kitabu kingine ni Warumi 8:14 hadi 16, inakwambia kama hauna Roho wa Mungu wewe si wa Mungu. Nyingine ni Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 13. Kitabu ya 4 ya kwenda kusoma ni Titus chapter 3 verse 4 to 6. Kisha Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 7 hadi wa 11 inaongea habari ya vipawa vya Roho Mtakatifu ambazo kila mmoja ako nayo, lakini wengi hawaitumii. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze. Tunahitaji Roho Mtakatifu atufundishe, atuhekimishe, atuelimishe, atukumbushe, awe yeye ndiye muhuri wa Mungu. Iwe mapepo haiwezi kutusumbua, shetani hawezi kutusumbua. Na mapepo ikija, unaiambia I bear the mark of God, don't disturb me. Magonjwa ikija, unaiambia I bear the mark of God. Umasikini ikikushambulia, unaiambia I bear the mark of God, I belong to God, niko na muhuri wa Mungu, I am sealed for heaven. Dhambi ikija, unaiambia I am sealed, I am sealed for eternity. Tusimame na miguu yetu. Ni jukumu lako ufungulie Mungu na Roho Mtakatifu moyo wako, umwambie mimi nakuhitaji. Yeye anajua unafaa kwenda wapi na anajua ni wapi hufai kwenda. Siku moja Roho Mtakatifu alinikataza kutoka kwa maombi, na mimi nilikuwa kwa maombi, lakini tumbo yangu ilikuwa inaongea sana kwa sababu nilikuwa na njaa sana. So nikaamua nitatoka mapema, nitoke kwa mlima, nipitie kwa duka, niende nikachukue mchele na ninunue mkate. Roho Mtakatifu nikiwa kwa mlima akanikataza, but tumbo ilikuwa inaongea, so niliteremka kushuka chini ya mlima. Pale chini hatari ilianza hapo, karibu niuliwe na wenye wanakaa kwa mlima. Wakakuta ni mimi, wakaniambia mchungaji wa mlimani ni wewe? Nikawaambia ni mimi. Wakaniambia jana usiku kuliibiwa ng'ombe na tulifikiria waizi wa ng'ombe wamekujia, ile walibakisha. Ndio sababu tulikuwa tumeamka na mapanga. Tuliona mtu akitembea tukajua ndiye huyo. Wakazunguka, nikawakuta mbele. Nikatoka pale, nimetoka kwa hatari. Nikiwa ninasonga nimeenda mbele, nikaona gari inakuja, ile ya mikate, inauza mikate asubuhi mapema. Yule driver aliponiona, nafikiri aliona mnyama ama aliona ubwa ama aliona nini ama aliona mwizi, lakini aliamua kunigonga na lori. Kukataa kusikia Roho Mtakatifu akikwambia usiende. Akakuja anigonge, nikaanguka kwa mtaro. Akaenda akasimamisha lori pale mbele, akafikiria amenigonga. Akirudi nyuma na miguu, na mimi nikatokea kwa shimo kwa mtaro, akakimbia akaenda. Kufika hapo mbele nikakuta kabarabara kale kakwenda kule, ninafaa kwenda nyumbani, lakini mawazo yangu na akili yangu iko dukani kwa mkate na mchele. Kandege kakaja kakapiga kelele chuchuru, nikasikia kameniambia usiende na hiyo barabara, pitia hapa uende nyumbani. Nikaambia Mungu, hata ukituma ndege siwezi kukusikia. Kama unataka kuniongelesha kuja mwenyewe, lakini mimi sitasikia ndege. Nikasonga mbele. Kufika hapo mbele nikakuta kanisa. Nikasema sasa watu wakiniua itakuwaje? Nikaingia kwa kanisa. Kukakaa hapo nikajiuliza, je, wenyewe wakija wanipate pale si watasema ni mwizi? Kama kuna watchman atanipiga mkuki. Nikatoka. Nikisonga hapo mbele nikakutana na simba. Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza mahali unafaa kwenda na mahali hufai kwenda. Nilijifundisha wakati huo.
Simba hakunikula. Walikuwa wawili, wa kiume na wa kike. But niliokolewa na Mungu. Saa zingine tunaambiwa tusiende na tunaenda. Unaambiwa usiende huko. Wewe ukiambiwa usiende, usiende. Hata kama unaitwa na nani, mwambie sikuji. Nimesikia mwalimu ameniambia nisiende. Sikuji. Kwani ni nini? Haleluya. Haleluya. Uko na ruhusa ya kusema so long as Roho Mtakatifu amekataa. Maana hapo mbele kuna hata. Si ujiombee dakika, waambie Roho Mtakatifu tu achukue nafasi ndani yako. Hii maombi tutaiomba, maana nitafundisha mambo ya Roho Mtakatifu kwa muda mrefu. Na hii maombi tutaomba mpaka Roho Mtakatifu atutawale. Si ujiombee tu. Wengine hapa ni manabii lakini hawawezi kutabiri, ni woga. Unahitaji mwalimu, Roho Mtakatifu akufundishe. Hata neno la Mungu likija unafungia. Mimi nimesikia mara kadhaa, na hata Mungu ananenea ile ujumbe anaongea, lakini nasikia kuna mtu anafaa kuongea lakini haongei kwa sababu ya uoga. Unahitaji Roho Mtakatifu. Weka mikono yako juu kwa dakika mbili, siombe Mungu aruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Simwambie tu akujaze na huyu mwalimu. Unahitaji kuwa na alama ya Mungu. Hata mapepo ijue wewe ni wa Mungu. Hata shetani ajue wewe ni wa Mungu. Mwambie Bwana unahitaji alama yake. Si ufungue kinywa chako tu, uongee maneno machache, ujiachilie mbele za Bwana, maana Roho Mtakatifu akishuka akuongoze. Kweli hiyo utajiri iko kwa giza utapata. Kweli hiyo utajiri iko kwa siri utaipata. Kweli hiyo milango ya chuma itavunjika. Kweli hiyo milango ya shaba itavunjika. Roho Mtakatifu akija katika maisha yako, ukiruhusu Roho Mtakatifu akutawale, Bwana akiachilia Roho wake katika maisha yako, maisha yako yatabadilika. Jameni, watu wataokoka kupitia kwako. Amesema anataka kujitukuza kupitia kwako. Mungu anasema anataka kujiheshimisha kupitia kwako, lakini itatendeka kama mimi na wewe tutaruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yetu. Fungua kinywa yako, mwambie Bwana kwa maneno machache, mimi nahitaji Roho Mtakatifu. Nahitaji Roho Mtakatifu aniongoze. Nahitaji Roho Mtakatifu anifundishe. Nahitaji Roho Mtakatifu anishauri. Nahitaji Roho Mtakatifu anihekimishe. Huyu Roho Mtakatifu ndiye Roho wa nguvu. Kuna mambo mengi yamenishinda, bali nahitaji Roho Mtakatifu ili ya kwamba nishinde haya mambo, ili ya kwamba nishinde hii hali, ili ya kwamba nishinde haya mapepo. Nahitaji Roho Mtakatifu. Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu. Hakuna neno linatoka kinywani mwako bure linakosa kutimiza wajibu wake. Ee Baba, mimi nakubariki kwa sababu neno hili umeliachilia lilete mabadiliko na mageuzi katika maisha yangu. Baba, unataka nifanane na wewe, unataka niwe na sura yako na nifikie kimo cha Kristo katika matendo yangu. Baba, ndiposa unanishauri kupitia kwa neno lako ambalo ni Roho. Ee Bwana, nisaidie kwa kunipa Roho Mtakatifu, kwa kunipa Roho uzima, maana natamani kuishi na wewe milele. Natamani kuingia katika makao yako yaliyojaa heshima na utukufu, makao mazuri yanayopendeza. Natamani kukuabudu pamoja na malaika wote na wazee 24 na viumbe wane wanaoruka mbele zako Bwana katika uwepo wako. Ninatamani vile ambavyo haupendezwi na kifo cha mwenye dhambi, hata mimi sitaki kufa katika dhambi. Kwa hivyo naomba Roho Mtakatifu ili ya kwamba akaweze kuongea na mimi mahali dhambi inakalia ikapate Katika jina la Yesu, weka mikono yako juu. Baba yangu na Mungu wangu, nabariki maisha ya kila mmoja aliye mahali hapa siku ya leo. Neno hili Mtakatifu wa mbinguni, wewe ndiye ambaye ulikusudia likapata kuwafikia wapendwa hawa, na kila mmoja amelisikia vile ulivyoliweka na kulitia moyoni mwangu, na ninaamini ya kwamba limefanyia kila mtu kazi na litazidi kufanya kazi. Pia mimi neno hili linanifanyia kazi na litaendelea kunifanyia kazi pia. Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, maombi yangu ni ya kwamba kila mmoja aliye mahali hapa mpe Roho Mtakatifu, kwa sababu asipokuwa na Roho Mtakatifu mbinguni hawezi kuingia. Akikosa alama ya kwako Bwana, kwako hataweza kuingia. Na mimi ninakuomba ya kwamba huyu Roho wa uzima aingie ndani ya kila mmoja, ili ya kwamba asaidie kila mtu kukaa akiamini katika wewe, na ya kwamba anakaa akigojea kutimizwa kwa ahadi ambazo amesikia kutoka kwa kinywa chako. Roho Mtakatifu anasaidia mtu anakuwa na subira. Kwa hivyo naombea kila mtu apate Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Kuna mambo yanayosababisha mtu huyu asipokee Roho Mtakatifu. Kuna hali zinasababisha Roho Mtakatifu asiwe na uhuru ndani ya mwili wake kufanya vile apendavyo. Baba, hali hizi zote zivunjike. Mambo yote ambayo si wewe umejenga ndani ya maisha ya kila mmoja wetu yavunjike katika jina la Yesu. Nimeombea wapendwa hawa baraka, ushindi na uzima, na ninaamini utawajaza wakiwa shambani, utawajaza na Roho Mtakatifu wakiwa kazini, utawajaza wakiwa nyumbani, utawajaza wakiwa wamelala, utawajaza wanapoamka Bwana, na utajaza wale ambao tayari umewajaza, utawajaza upya kwa sababu ya heshima na utukufu wa jina lako. Ninaamini ya kwamba ufalme wako utapanuka ndani ya kila ndoa na kila familia na ndani ya kila mtu katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa sababu ya siku ya leo na asante kwa sababu ya neno lako. Zaka zao na sadaka zao nimezipokea na itakazisha kupitia kwa damu ya Yesu, na nimetangaza wokovu na ukombozi ndani ya maisha ya kila mmoja. Asante Bwana, maana kazi zimebarikiwa na biashara zimeinuliwa na wewe, na watu hawa wengine ni wafanyabiashara. Ninawaombea miguu yao, maana wengine ni wa kutembea, ya kwamba Bwana wapeleke mahali wanafaa kwenda, na wauze vile vitu wanavyofaa kuuza, na wauzie wale wanastahili kuuzia, na kile wanachopata wakaweza kufurahia katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, wengine wako na maduka, ninawaombea wateja waletee, waongozee mpaka mahali wapo. Wengine ni magari Bwana wanafanya ama wanatumia ili ya kwamba kupata mkate wao wa kila siku. Hiyo magari nimeibarikisha Bwana, na wao nimewabariki. Na Mtakatifu amani, wateja wapelekee mahali